Naitwa Dr. Elikana Manyilizu, naibu mdhibiti mkuu bora wa shule wilaya ya Ubungo na mgeni rasmi katika mahafali ya 7 ya kumaliza elimu ya msingi na mahafali ya 11 ya kuhitimu darasa la awali kwa wanafunzi 26 wa darasa la 7 na wanafunzi 60 wa elimu ya awali. Mahafali ya leo nimefurahishwa sana na jinsi wamiliki wa shule hii na uongozi wa shule kwa ujumla wanavyotekeleza kwa vitendo sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 iliyozinduliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwezi wa pili mwaka huu. Nimejionea kwa jinsi wanavyotekeleza kupitia mahafali haya kwamba wanafunzi wanapelekwa ziara za kimasomo, wanajifunza kwa vitendo. Wanafunzi 74 walipelekwa bungeni kujifunza kwa vitendo, na pia nimeona kwa jinsi walivyoitikia kwa mwitikio chanya katika sehemu ya lugha za kigeni. Mheshimiwa Rais alielekeza kwa habari ya shule zetu zitekeleze kwa vitendo lugha za kigeni. Nimejionea katika mahafali ya leo katika burudani na maonyesho mbalimbali. Yako maeneo ambapo kuna lugha za Kifaransa, wanafunzi wanafundishwa lugha ya Kifaransa tangu darasa la 3 mpaka darasa la 7, lugha ya Kichina na lugha pia ya Kiarabu. Wanafunzi hao wanapata wigo mpana watakapomaliza masomo yao wa ajira zao kupitia kujifunza kwa lugha za kigeni. Lakini pia nimejionea uwekezaji mkubwa kupitia mahafali ya leo. Mahali hapa kuna ukumbi mkubwa wa kisasa, kuna maktaba, kuna chumba cha zana za kufundishia na kujifunzia, na pia walimu wana mwitikio chanya katika kuwafundisha watoto wetu. Wahitimu wa leo wa darasa la 7 wanaanza mitihani tarehe 10 na 11 mwezi wa 9 2025, wameiva na wameandaliwa vizuri mno. Nimejionea kupitia matokeo ya ndani ya moko na pia katika mitihani yao ya ndani ambao wanajipima. Kwa kweli mwekezaji wa shule hii Thomas Limo na meneja wa shule hii Madam Limo wanafanya kazi nzuri sana na uongozi wa shule. Wanafunzi wanalelewa vizuri kimaadili, na mimi mwenyewe nimevutiwa mno leo kuona mwitikio chanya wa kuisaidia serikali na katika uwekezaji kwa ujumla. Nimeona utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2024 ya kwamba unatekelezwa kwa vitendo, wanafunzi wanafundishwa ujasiriamali, wanafanya vitu vingi vya kivitendo. Kwa kweli hilo limenifurahisha sana kama mgeni rasmi, na nimejifunza kwamba wanafunzi wana nidhamu, wana maadili. Tangu mahafali yanaanza asubuhi ya saa 3 mpaka tunahitimisha muda huu wa saa 8:30 mchana, kulikuwa na utulivu mkubwa ukumbini. Wazazi wana ushirikiano mkubwa na shule hii. Nimeona wazazi walivyofurahi, wazazi wahitimu wa 26 na wale 60 wa darasa la 7 na la awali wana mwitikio mzuri sana. Wamefanya kazi nzuri kupitia watoto wao, na hili limenipa fundisho kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazo shule za binafsi ambazo zinafanya kazi kubwa ya kumuunga mkono katika utekelezaji wa elimu.
Kwa majina naitwa Happiness Filimoni Maganga, ni mzazi wa mtoto Ephraim Dickson Haule ambaye anasoma hapa EBONITE Primary and Nursery. Kiukweli kwa siku ya leo nashukuru Mungu kwa ajili ya kufika leo kwa ajili ya graduation ya watoto wa darasa la saba, lakini pia kwa mwanangu Ephraim kwa ajili ya kumaliza elimu yake ya msingi. Namshukuru sana Mungu, lakini pia nashukuru uongozi mzima wa EBONITE Nursery Pre and Primary kwa ajili ya malezi mazuri, kwa ajili ya malezi bora, kwa ajili ya maadili ya watoto ambao wamelelewa vyema kiakili na wameandaliwa vizuri kimaadili, kiakili, kijamii. Kwa kweli tunapongeza sana uongozi wa shule nzima ya EBONITE chini ya uongozi wa Sir Bahati Dickson. Lakini pia nipende kujazia kwamba nitasimamia ndoto za mwanangu kama vile ambavyo anapenda, kwa sababu ukisimamia ndoto za mtoto vile akichagua ile fani ambayo anataka kwa ajili ya masomo zaidi, basi itamfanya aishi vizuri na hatopata shida kwenye maisha, kwa sababu atafanya kitu ambacho kinatoka moyoni. Kwa hiyo hatopata shida kwenye swala zima la ajira na vitu vingine. Lakini sambamba na hilo, ni washauri wazazi wenzangu kwamba wawache watoto wafanye kile ambacho wanakitaka, kile ambacho wanakipenda, sio wanakitaka, kile ambacho wanakipenda, lakini pia kiwe ndani ya maadili na pia ndani ya miongozo ya Mungu, ili kusudi waweze kufikia malengo yao ambayo wamejipangia, na Mungu atawasimamia kama ambavyo amepanga.
Jina langu naitwa Mwalimu Bahati Dickson Bafasha, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi EBONITE. Siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 8 2025 tulikuwa na sherehe ya mahafali ya kuaga wanafunzi wa darasa la saba Pamoja na wanafunzi wa darasa la awali. Idadi ya wanafunzi wa darasa la saba ambao wanahitimu ni 26 na wale wa awali au pre-unit ni wanafunzi 60. Kimsingi sherehe yetu imeenda vizuri, wazazi, wageni mbalimbali na mgeni rasmi wamejionea mambo mbalimbali ambayo yanapatikana shuleni kwetu EBONITE. Wazazi, wageni waalikwa pamoja na mgeni rasmi wameweza kuona fani mbalimbali watoto walizozionyesha, lakini kazi za kitaaluma ambazo walizionyesha. Shule yetu pia inafundisha lugha za kigeni ambazo pia zilionekana leo, Kifaransa, Kichina na hata Kiarabu. Tunawakaribisha wazazi wote wa jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam kuendelea kuwaleta watoto katika shule yetu ya EBONITE. Shule yetu inapatikana maeneo ya Kimara Bucha jijini Dar es Salaam. Asanteni na karibuni sana EBONITE. Baada ya mahafali ya wanafunzi wa awali, ni dhahiri kwamba tumefika karibu kwa ajili ya usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza kwa mwaka 2026. Tumeshaanza kufanya usajili na fomu zinapatikana shuleni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Tunawakaribisha wazazi wote wenye watoto walioko katika jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza. Shule yetu ina mandhari nzuri ya watoto kujifunza kitaaluma, lakini pia kimaadili. Tunawakaribisha wote, karibu sana EBONITE.
Kwa majina naitwa Ephraim Dickson Haule, nimehitimu kwenye shule inaitwa EBONITE Pre and Primary School. Nimeweza kupata vyeti vitano kwa kuwa nimeweza kusoma kila muda. Mama yangu na wazazi wangu wote wanaweza kunisaidia kwa kuendeleza na masomo yangu. Naweza kuwashukuru walimu wangu kwa wameweza kunifundisha na kuelewa masomo yangu yote.
Raise your voice and shout. Come on.